Ya Tanganyika ina jumla ya shule, ilikuwa na jumla ya shule 16 za sekondari, lakini sasa tuna jumla ya shule 17 za sekondari za serikali. Tuna shule moja vile vile ya private, kwa hiyo jumla sasa hivi tutakuwa na shule 18 za sekondari. Tunao wanafunzi wa kidato cha kwanza 3,000 wanakuja katika shule hizi zetu za sekondari. Tulikuwa na upungufu wa madarasa 9 katika kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, na tayari tumeshajenga haya madarasa 9 yamekamilika na yana madawati 50 50 kwa kila darasa. Kwa hiyo sasa hatuna upungufu wa madawati wala upungufu wa madarasa katika shule zetu zote za sekondari. Na hao wanafunzi tayari wameshachukua joining instruction kwa ajili ya kujiunga na shule hizi. Walimu tayari tushawaandaa kuwa waje shuleni kabla ya shule kufunguliwa ili waanze maandalizi yao mapema ili waweze kuanza na ratiba kadri itakavyoanza tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023.
Na wanafunzi hawa kwa ujumla wao hao tu wenyewe form 1 wanahitaji vyumba vya madarasa 79 wastani huo. Lakini Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi kubwa, tunavyo vyumba kwa ajili yao vyumba 80. Kwa hiyo tuna salio la vyumba. Hata kama kuna wanafunzi wengine wangetamani kuhamia kuja kusoma shule zetu za wilaya ya Tanganyika, basi wakiwa form 1 tunao uhakika wa kuweza kuwahudumia na madawati yake yote. Leo tuko hapa Majalila Sekondari, ni shule mpya kama ambavyo wataalamu wetu afisa elimu sekondari Madam Rosa amezungumza. Tumepita tumeona takribani asilimia 99.9 maandalizi yamekamilika kuwapokea form 1. Na katika hilo tunayo kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kwanza wanafunzi hao 3944 tayari mahitaji yao yamekwisha kuandaliwa kwa maana maandalizi shuleni. Leo tunakuja na wito kwa wazazi. Wanafunzi hawa tunataka kwenye shule zote za sekondari ndani ya wilaya wapate chakula wakiwa shuleni. Tumeshafanya vikao vya hamasa na kufahamishana na tunaamini kwamba watakuwako tayari, na tunawataka uongozi wa shule hapa, lakini uongozi wa elimu kwenye wilaya na mkurugenzi asimamie kikamilifu kikao cha shule hii mpya, ili ndani ya hizi siku mbili tatu wazazi wakae wafanye mahesabu, wajipangie kwamba kama ni mchele, kama ni mahindi ya kuja kula hapa yanakuja na mipango yote ikamilika. Wanafunzi hao wakija hapa tarehe 9 mwezi wa kwanza wawe na uhakika wa kupata chochote kama chakula ama kuwatengenezea afya yao. Wanafunzi wanaokwenda kuanza form 1 wasichana wako 1982. Wazazi na walezi yote tunawataka wasichana wote 1982 wawe shuleni tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023. Asiwepo hata mmoja. Kama kuna mzazi alikuwa na mpango wa kuchukua mahali, alikuwa anafanya maandalizi kaona binti kakuwa anahitaji kupata mme, hapana. Hawa ni watoto, ni wa shule, wanatakiwa wawe shule. Kwa hiyo tunatoa onyo kali kwa wazazi ama kwa vijana wa kiume ambao wanafikiri wako kwenye mikakati ya kuwarubuni watoto wa shule, wanafunzi wasichana wa form 1, wa form 2 na wengine, kwa sababu hatuzungumzii tu hawa, tunazungumzia wanafunzi wote. Lakini tumepokea taarifa pia ya maandalizi ya wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza. Takriban kwenye darasa la kwanza ni takriban karibia ni 10,000 tu, 9,500 unakaribia kidogo kufika 10,000. Na tunaweka unaweza wakafika, sababu pia hata takwimu za sensa zinatuonyesha kwamba idadi ya watu imefanya nini, imeongezeka. Kwa hiyo maoteo haya yatakwenda sambamba na idadi ya watu kutokana na sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka uliopita. Lakini uandikishaji tumeona kama ni asilimia 70, takriban 72. Tuwatake walimu wote, wakuu wa shule, watendaji wa vijiji, viongozi wote wa kiserikali na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio ilani yao inatekelezwa, wasimamie pia na kushirikiana kwamba kila mtoto mwenye umri wa kuwa shule anaandikishwa shule na anafikishwa shule. Bahati nzuri sana mwaka uliopita Mheshimiwa Rais alijenga takriban shule 24 mpya, na kwa maana hiyo waliokuwa wanasoma mbali wamepunguzwa mbali. Bado tuna zile shule shikizi nazo zitaendelea kuhudumia watoto. Wito kwa walimu mtakao kuja kwenye shule hii kwanza mpya mlioko hapa, Hii shule ni mpya, tunataka na mambo ni mapya, na mwaka ni mpya na mambo ni mapya. Mtatoka shule zingine kama mlizoea kule kukatakata kona kufundisha, hapa ni kwenye mdomo wa mamba ama mdomo wa simba. Hii sasa ndio shule ambayo iko kwenye karibia na uso wa halmashauri, uso wa ofisi ya mkuu wa wilaya, uso wa makazi. Na mimi nikiwepo pale, lakini pia iko karibu na mahakama. So mwambie hata na hakimu kwamba chungulia ile shule kwamba je, walimu wapo? Na jeshi la polisi. Tukibaini unatoroka vipindi tunachukua hatua. Sasa ukubwa wa hatua utategemea na utoro wako mwingi wa kutega kazi. Kwa hiyo ukitega mara nyingi na hatua zinakuwa ni mara nyingi. Kwa hiyo walimu mlioko hapa na walimu wakuu wa shule za msingi ambao mmechangia mtoto kuja hapa, kwanza tunawashukuru, lakini kila mtoto awe wa kiume wa kike lazima aje kuanza shule. Hii kazi ambayo mheshimiwa ameifanya ya kuwapa elimu bure, ninyi watoto ndio wakuja kuifaidi elimu hii. Msicheze, njoni msome, vitabu vitakuwepo na vipo, madawati yapo na kila mmoja atakaa kwenye kiti chake, na mtakabidhiwa kwa maandishi na mvitunze.
Kwanza nafarijika sana uwepo wa shule ya sekondari Majalila. Ni faraja kubwa kwa sababu ni jina la kijiji. Lakini uwepo wa sekondari hii ya Majalila utaleta tija kubwa sana katika swala zima la elimu. Watoto wamepunguziwa umbali mrefu wa kutembea kufuata shule. Watoto watakuwa hapa, na sisi jukumu letu kama alivyokuwa amezungumza mkuu, kwa kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, sisi kazi yetu ni kusimamia na kuhakikisha wanafunzi wote waliochaguliwa kuja kusoma katika shule hii wote wamefika, na kazi yetu ni kuhakikisha wale wote ambao watakuwa wana mpango wa kuwazuia wasiendelee na masomo yao kwa namna moja au nyingine, tutashirikiana kuhakikisha tumezuia mipango yao. Na sisi hatutokuwa na ajizi juu ya mtu yoyote ambaye atakuwa anatengeneza mipango na mikakati, ama mzazi ama mwanafunzi mwenyewe, wa kutaka asiendelee na masomo. Hatua za kisheria zitachukuliwa na hatutamuonea mtu yoyote haya. Tutatenda haki na ni wajibu wetu kuwatendea haki wanafunzi hawa. Na niendelee kutoa wito kwa wanafunzi waliopo hapa kwamba kazi yetu sisi tutasimamia sheria. Tutahakikisha kila atakayekuwa anapanga mbinu za aina yoyote za kuhakikisha watoto hawa hawafanikiwi katika masomo yao, tunazuia mbinu hizo.
Wito wangu kwa wazazi wenzangu ni kwamba tuhakikishe wanafunzi au watoto ambao wamepata fursa ya kwenda shule wanaitumia ile fursa ipasavyo, ili kwamba wapate kile kitu na waweze kupata au kufikia zile ndoto ambazo walikuwa wanategemea wao kupata au kufikia. Na tuhamasishane wazazi kama wazazi wenyewe kwamba tujitoe kwa ajili ya shule za kwetu. Tuwe tayari wakati wowote na saa yoyote tutakapokuwa tunaitwa kuhakikisha watoto wetu wanapata vyakula shuleni, maana hakuna elimu akiwa na njaa. Ili apate elimu vizuri, aweze kukaa darasani vizuri, lazima tuhakikishe watoto wanapata chakula. Tujitoe. Kile chakula anachotakiwa kutumia mtoto mchana shule nyumbani, basi tukihamishie shuleni. Tuwe wamoja na tushirikiane pia na walimu pamoja na viongozi wote ili kuhakikisha kwamba tunalisongesha ili gurudumu la elimu na kuweza kufikia au kuwawezesha watoto wetu kufikia ndoto zao.
Kwa majina naitwa Kulthum Mohamed. Kwa mimi kama mimi ninamshukuru sana rais wetu katusogezea shule. Wengine tulikuwa tunasoma mbali, sasa tumesogezewa karibu, na ninaahidi ya kuwa sitokuwa mzembe na nitakuwa na nidhamu na sitokuwa na wadharau walimu na nitatimiza vipindi vyote vya darasani. Wazazi wasisitesite kuleta chakula. Chakula ni muhimu kwetu sote na inasababisha mwanafunzi anapopata chakula kuwa na uelewa darasani na kupata nguvu ya kufanya kazi.
Naitwa Almasi Kakozi, nimemaliza saizi elimu ya msingi. Ninashukuru serikali kwa kutuletea shule na wale waliokuwa wanasoma mbali saizi wamehamishiwa hapa karibu. Tunashukuru sana serikali. Kwa mimi naahidi ya kuwa nitakuwa natimiza vipindi vyote vya darasani, nitakuwa sio mtoro na naahidi serikali kufanya vizuri. Kwa ndoto yangu mimi nataka kuwa mwalimu.